All right, thank you, Melita. Now, moving on, Kirinyaga leaders have accused security agencies and Kirinyaga County government of frustrating efforts to combat illicit brews in Kangai Ward. Their remarks come after two people were hospitalized yesterday after consuming illicit alcohol in the area. Speaking in Kangai, the leaders called for urgent action and encouraged coordination between local authorities.
Kabla hatujazika vijana tulizika katika eneo hili la Kangai kwa sababu ya pombe mbaya, sumu ambayo tuliletewa hapa. Siku ya leo pia tuko na watu ambao wako hospitalini kwa sababu ya kupewa pombe mbaya, wameturundia tena, hata kabla roho zetu hazijapona. Nataka kumuuliza gavana, kwa sababu ndio anapeana leseni za wale ambao wanauza pombe, waweze kutathmini na kuhakikisha kwamba wanaopewa leseni wanauza pombe ambayo ni halali, ambayo haitadhuru watu wetu.
Kuna baa hapa kutoka asubuhi hadi jioni hadi asubuhi wanauza pombe na wanauzia watu wetu, wanajua ya kwamba hiyo ni pombe haramu. County Commissioner pia afanye kazi yake, asipofanya kila siku tutamwambia mpaka aondolewe hapa Kirinyaga.
And still in Kirinyaga, where more